Ebana, penzi la Paula pamoja na Rayvanny linazidi kutaradadi na sasa hivi mambo yote ni nje nje, wala sio siri tena kama ambavyo ilikuwa awali. Sasa hivi kila kitu ni nje kabisa, open kiasi cha kwamba unaelewa kabisa kitu ambacho kinaendelea, huku maswali ya wengi wakijiuliza kwamba je, huyu mtoto shule ni basi tena? Kutokana na yale ambayo mama yake ambaye ni mama yake Paula ambaye ni Kajala aliwahi kuyazungumza kwenye miongoni mwa posti zake kipindi kile video ya Rayvanny pamoja na Paula zilivyovuja, huku lawama nyingi sana akimtupia Hamisa Mobetto kwamba ndiye aliyehusika katika uharibifu huo, kwa maana kwamba alimchukua mtoto wake alafu akaenda kumpeleka kwa Rayvanny na hayo ndiyo yaliyotokea. Watu wakajiuliza kwamba je, Paula alikuwa amelewa kwamba hajui ni kitu gani kinachoendelea? Lakini kadri siku zinavyozidi kuendelea unaona kabisa kwamba mahusiano yao yanaendelea. Je, sasa hivi lawama bado ataendelea kupewa Hamisa Mobetto ama ndio vile kwamba kitu ni official kabisa, hata Hamisa Mobetto alisingiziwa tu? Unajua, kutokana na mambo yanaendelea na hata siku vile ambavyo Paula na Kajala walivyoenda Dubai, ilikuwa inasemekana kwamba Rayvanny ndo aliwafanikisha. Mabata yote ni Rayvanny ndiye aliwafanikisha ili kuepukana na stress zote zake Harmonize pamoja na Kajala. Unaelewa namna situation ilivyokuwa. Sasa bana, nazungumzia kwa habari ya kwamba penzi linazidi kutaradadi kwa sababu sasa hivi mambo yote wanayaweka kweupe kabisa. Hata kwenye upande wa posti zao unaona kabisa ni watu ambao wanakomentiana na kupostiana sana, especially Rayvanny. Aisee, penzi ni kikohozo, always watu wanasema na kulificha hata uliwezi. Utaficha lakini mwisho wa siku utasema ah bana we. Embu bana, tunaficha ficha mpaka lini? Ngoja tu tuliweke ili watu wajue kabisa kwamba kitu gani kinachoendelea. Unafahamu mengi sana yalipita kuhusiana na kukomentiana makopa, lakini pia kuitana chui jike na chui dume kati ya Rayvanny pamoja na Paula. Sasa hili hapa ni kubwa kuliko pale ambapo Rayvanny kupitia Instagram page yake siku za hivi karibuni, na wala si mbali sana, ni siku moja tu imepita, Rayvanny aliposti picha yake yeye. Yani Rayvanny alijiposti yeye mwenyewe, sio kamposti Paula, ni yeye mwenyewe. Alafu pale Paula akaja akaweka comment ya kopa lililojaa. Yani kopa limetulia pale rangi nyekundu, sababu unafahamu kuna vimoji vingi, vingi sana vya kopa. Kuna hadi vya rangi ya kijani, unaona? Kuna hadi vya rangi nyeusi, lakini hii hapa ni rangi nyekundu, unaona kabisa inamaanisha love, unaona. Rayvanny naye akaja akamjibu Paula, akamjibu kwa kopa, alafu akaweka katikati kiemoji cha akaweka pale ua la rose, alafu akamalizia kopa nyingine. Ina maana amezidisha kopa moja pale, alafu akaweka na ua la rose, kwa maana kwamba bado anazidi kuthibitishia kwamba mapenzi yao bado yanaendelea, no matter watu walizungumza vipi kuhusiana na wao. Na comment ni nyingi sana. Mara tu baada ya hayo nimeona hadi Baba Levo amekuja amecomment hapa. Yaani replies ni nyingi sana kwenye comment ya Paula pamoja na replies hapa kwa Rayvanny hapa alivyo comment kwa Paula. Unaona kuna mwingine alikuwa ali reply hapa kwenye posti au kwenye comment hii hapa ya Rayvanny, akaandika akasema kwamba akauliza kwa hiyo Rayvanny comment za wengine hujaziona au? Kwa maana kwamba hakuna hata comment moja Rayvanny aliyojibu kwenye hiyo post yake, ila ya kipenzi chake tu Paula ndiye aliyeiona na akaamua kuijibu. Lakini kuna mwingine akacomment akasema Paula, kwani shule zinafunguliwa lini? Alimuuliza hapa, kwani shule zinafunguliwa lini? And of course unafahamu kabisa kwamba form 5 huu ndo muda wake wa kurudi kule shuleni, lakini Paula anaonekana ni mtu ambaye hana hata wazo tena la kurudi shule. Na hata kama akirudi atarudi kwa njia gani? Au ataenda shule gani? Kwa sababu kipindi kile watu walisema sijui ni shule gani ambayo inaweza ikampokea huyu mtoto, kutokana na mengi ambayo anaelezwa juu yake. Lakini wengine wamesema labda Paula tayari ameshajichokea na issue za shule, sasa hivi ameamua tu kuwa huru kwenye mambo yake, na ndio maana hata kwenye Instagram page ya Paula sasa hivi kunapendeza, ni maphotoshoot tu. Kwa hiyo pengine ameamua labda kujikita kwenye mambo haya, na ni kweli kabisa unamuona watu ambavyo wanamfuata na anapendeza kweli kweli, na hii ni miongoni mwa kazi pia unajua. Kwa labda shule ni bust na labda atasoma tu chuo, kwa sababu unajua maisha ya chuo mtu unakuwa huru, tofauti na kwamba angeendelea vile na advance, na maana form 5 unakuwa chini ya elimu ile, bado unakuwa ni bado chini ya uangalizi na mambo mengine kama hayo. Na hata kama ni miaka 18 ameshafikisha, Paula huu mwaka wake ni wa 18, kwa hiyo yupo huru, lakini si kama vile ambavyo angeenda, unaona, kwenda 5 na 6, bado mengi sana mambo, kwenye mambo mengi sana angekuwa chini ya uangalizi kama wa mtoto, yani mwanafunzi. Kwa hiyo hata Rayvanny pia singepata nafasi ya kumdate yule hadharani kwa sababu ni mwanafunzi. Ila hivi sasa inaonekana kabisa kwamba labda Paula Ameamua kwenda chuo ili maisha yake mengine yawe huru, labda hakutaka kumpoteza Rayvanny wake. Jamani, mambo ni mengi. Kuna mwingine akacomment akasema kwamba imeisha hiyo. Mwingine akasema, akamwambia Paula, akamwambia naomba muoane, yani anamshauri Paula kwamba oane na Rayvanny. Lakini huyu hapa akasema kwamba mnaendana sana, sema kuna watu wanateseka. Mwingine akacomment akasema amkeni jamani, hawa wanapendana sana. Huyu hapa akasema amkeni amkeni, ila naipenda sana hii kapo. Huyu hapa akaandika Rayvanny alafu akaandika mtaachana tu. Lakini mwingine akacomment akasema kwamba kuna comment hapa Baba Levo alimtagi Paula alafu akanyoosha akaweka kimoji cha fire na vimoji vya kunyoosha mikono juu. Lakini huyo huyo Baba Levo tena akaja akacomment hapa akamtagi Rayvanny alafu akaweka akacheka sana alafu akaweka vimoji vya kunyoosha mikono juu, unaona. Lakini huyu hapa mwingine akacomment akasema Paula kucomment picha ya mpenzi muhimu sana. Mwingine akamwambia Paula mzalie basi. Lakini mwingine akasema Paula mapenzi ni kama mimba, haifichiki milele. Mwingine akamwambia kwamba mwingine akasema kwamba Rayvanny siuache kufuta comment jamani, nataka mje kuisoma siku moja mkiwa mmeachana vibaya sana. Kuna watu jamani wanaombea wenzao mabaya. Huyu hapa mwingine akacomment akasema kwamba Rayvanny siku kimwacha huyu mtoto atatamani kujigonga, I mean atatamani kujinyonga I say. Mwingine akacomment akasema Rayvanny umeitelekeza familia kwa ajili ya hiki kitoto, Mungu atakukumbusha ipo siku. Bana we. Mwingine akasema Rayvanny, mwingine akacomment akasema Rayvanny usimwache. Lakini huyu hapa akamwambia Paula mnapendezana sana na wapenda mpaka basi. Huyu hapa akamwambia Paula fungua comment niliko comment video ya mama yako. Anyway, sijui amaanisha kitu gani, lakini huyu hapa mwingine akacomment akamwambia Paula ndugu nengeneka utaachwa kama alivyoachwa mwenzio, tena yule ndio bora aliyomzalia watoto. Jamani, comment hii mwisho wake mtu ametukana sana, lakini issue nzima ndio hiyo. Lakini pia siku za nyuma kidogo, ni kama siku 6 zilizopita ama wiki imepita, Rayvanny aliposti video TikTok akiwa na Paula. Ni challenge ya ule wimbo, ile remix ya Jennifer aliyofanya yeye Rayvanny pamoja na Gucci. Unafahamu Jennifer namna ambavyo ulivyo ule wimbo ni wanalalamikiana mtu na mpenzi wake kwa kucheat na mambo mengine kama haya. Kwa hiyo hapa inaonyesha kabisa ni challenge nyingi sana ambazo ameziposti Rayvanny, lakini hii hapa ndio imemata kwa sababu amefanya challenge yeye na mpenzi wake akijaribu kujitetea mara tu baada ya mpenzi wake kulalama sana juu ya maisha yao ya mahusiano yanavyoenenda na mambo mengine kama hayo. Of course hii Jennifer yake Gucci ni wimbo ambao ulitrend sana hata huko TikTok, naye Rayvanny akaamua kufanyia remix na amesema kabisa kwamba video yake inakuja hivi karibuni. Sasa kitendo cha yeye kufanya hii challenge ya TikTok pamoja na Paula imezua mjadala mzito sana. Na hata Paula mwenyewe alipata kuiposti kupitia Insta story yake. Yaani aliposti Rayvanny, lakini na Paula naye alikuja aliposti kwenye Insta story yake Paula, alafu na lakini pia hata Juma Lokole naye alikuja kuiposti. Akasema jamani jamani, huku sasa kunapoelekea. Juma Lokole aliposti ile post ya Paula alivyoposti ile nanilia video yake yeye pamoja na Rayvanny, then akaandika huko Insta story ya Paula jamani, mambo waziwazi sana. Lakini anbei kwamba hii sio ya jana wala leo, ni wiki tayari imeshapita ndo naizungumzia hapa. Lakini hii ya kukomentiana ni jana tu, yani wala si mbali, ndo wamekomentiana makopa. So unaona kabisa ni watu ambao wameshanyosha mikono juu. Yeye ameamua kabisa kwamba okay, liwalo na liwe, basi hakuna haja ya kuficha, mapenzi yao yako open sana. And unafahamu pia hata kuna siku Rayvanny aliposti picha akiwa pamoja na Paula, na watu waligundua kabisa kwamba yule ni Paula kutokana na nguo zake. Miongoni mwa picha zake ambazo aliziposti Paula siku za nyuma kidogo zilishawahi kumuonyesha akiwa kwenye mavazi yale. Kwa hiyo alikuwa na Paula, alikuwa na Rayvanny wanakula bata, Rayvanny akaamua kuiachia ile posti. Kwa ndo hivyo mambo yanazidi kusheheni jamani. Lakini ndo hivyo comment ni nyingi sana hata pia kwenye hii posti ya Juma Lokole, sitozisoma.
Kwa sababu ni issue ambayo imepita, lakini wewe jua kwamba tu tayari walishafanyaga hii kitu, hii TikTok ama remix nao pia kwenye huu wimbo wa Jennifer remix ambao aliufanya Rayvanny. Aliposti Rayvanny mpaka leo hii ipo kwake. Ukitaka kutazama vizuri unaweza ukaenda kwenye YouTube channel ya, I mean kumradhi, kwenye Instagram page yake Rayvanny, utapata kuiona hiyo video yake pamoja na Paula. Paula akilia namna ambavyo anavyoongopewa pale na Rayvanny. Unaona mambo ni moto aise. Ngoja tuangalie itakavyokuwa, na sielewi, nami pia nina maswali hayo hayo kwamba huyu Paula vipi shule jamani? Bana, vipi shule? Yale ambayo aliyasemaga mamake kuhusiana ni mwanafunzi anakaribia kuingia form 5, yaani na hii ndio miezi ya wale form 5 kurudi shule. Sasa inakuwaje? Anyway, mtazamo wako ni nini? Utadrop comment yako kuniambia namna ambavyo penzi lao linavyozidi kutaradadi na kuonyesha ama kushow off kabisa bila kuwa na aibu yoyote na mambo mengine kama hayo. Drop comment yako na tutapita nayo, lakini kwa habari nyingine zaidi endelea kutufuatilia kwa kusubscribe channel hii. Sina la ziada, nikutakie.